Tuelekee katika mkoa wa Kati ambapo hofu imetanda upande wa Mukumu, eneo bunge la Kiharu, baada ya mti wa mugumo kuanguka. Victor Kinuthia anaungana nasi kutoka Murang'a, amejumuika pamoja na wananchi. Nafikiri ni imani na vile vile tamaduni na desturi za tangu jadi haswa kwa jamii ya Gikuyu kuhusiana na mti huu wa mugumo. Tueleze ni hali ya anga iliyopelekea mti huo kuanguka. Ulikuwa na miaka mingapi na nafikiri wananchi wameuenzi kwa njia za aina gani?
Naam, shukran. Na kama ulivyosema tuko hapa Mukumu, eneo bunge la Kiharu. Ingawa wenyeji wanasema kwamba hapa ni kijiji kinajulikana kama Kihururu, ambapo kutokana na mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha sehemu mbalimbali hapa nchini, mti wa mugumo umeweza kuanguka. Na kulingana na mila na desturi za jamii ya Kikuyu, mti kama huu kuanguka, wenyeji huwa wanagojea ama wanatarajia majanga mengine kufanyika, na ndio maana wenyeji na watu wa hapa Kihururu wametoka mbali ili kuja kutazama na kuona mti huu, wakigojea kile kingine ambacho kinaweza tokea. Na moja kwa moja ningependa tuzungumze na chifu wa eneo hili. Anza kwa majina yako, kisha tuelezee mti ulianguka lini na ni hofu gani iko na wenyeji.
Majina yangu ni Isaac Mwangi, Assistant Chief wa Mathariti Sub-Location, na hapa tuko kijiji cha Kihururu ambako mti mkubwa sana wa mugumo uliweza kung'oka siku ya Jumamosi mwendo wa asubuhi, na hili ni jambo ambalo limetutia wasiwasi sana, kwa sababu mti wa mugumo uking'oka, kulingana na mila na itikadi zetu sisi watu wa Kikuyu, huwa ni ishara kwamba kuna majanga mabaya ambayo yanaweza kufuatia, na tunawahimiza wazee wa Kikuyu Council of Elders wafanye juu chini, waje mahali hapa ili watupatie mwelekeo, kwa sababu itahitaji mahali hapa ambapo mugumo umeng'oka patakaswe.
Asante sana. Na ningependa tuzungumze na wenyeji karibia hapa, tuanzie na wewe. Nafahamishwa kwamba kuna mzee ambaye alikuwa amejaribu kukata mizizi ya mti huu. Nini kilikuwa kinafanyika? Anza kwa majina yako. Angalia pale.
Majina yangu ni Herbert Karuga Mwangi. Nimetoka eneo hii la Kihururu Village na mimi ni mkaaji wa hapa.
Angalia pale.
Na wakati hii mti ilikuwa inachibuliwa na mzee mmoja anaitwa Paulo Njoroge Githua, wakachibua wakachibua siku nyingi, lakini haikung'oka. Hii mizizi inarudi inarudi, mara ingine inarudi
So wakikata mizizi, wakirudi wanapata imerudi vile vile.
kama vile ilikuwa awali.
Na labda mti huu uko na miaka ngapi hapa?
Mimi niko na miaka kama 50 na kitu, lakini mti tuikuta hapa miaka mingi, tunatarajia kusema hii mti una miaka zaidi ya 300 kwa maoni yangu.
Asante. Na pia wamama, tuongee na mama mmoja. Anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Nancy Jerry Gechina na mimi ni mkaaji wa huku, na hapa ambapo mti huu umeanguka, mimi ndiye ninalima hii shamba. Na wakati ule nisikia hii mti umeanguka, nilistuka sana kwa kujua huu mti mimi ni ukuta huku, na hata hii makuni kianguka mimi siitumii juu mimi naogopa sana. Na kwa hivyo, kwa vile tuko na hofu sana, tunauliza wale wazee ambao wanaweza fanya hii mambo ili kusipatikane mambo mabaya, wakuje ili watusaidie kwa hii kijiji.
Asante. Na labda mzee mwingine, karibia hapa, karibia, anza kwa majina yako kisha tuelezee kwako kwa shamba kuna wakati mugumo ilianguka na wewe ukauchoma, nini kilifanyika? Anza kwa majina.
Mimi naitwa James Mamisha kutoka Muranatia.
Angalia pale.
Iko mti ulikatwa huko unaitwa Mukurwe. Nikapewa contract ya kuchoma makaa. Nikaichoma ikatoka sijui 90. Alafu nikaenda kuchipua shoo huko Ishakere, ikaniboromokea. Nikaona sababu ya kuporomoka ni sababu nilichoma hiyo mti.
Kwa hivyo kulingana na mila za jamii ya Kikuyu hustahili kuchoma makaa mti wa mugumo.
Kwa hivyo kulingana na mila ya Kikuyu, hiyo mti haistahili kuchomwa makaa ama kuni.
Asanti sana, na kama ulivyosema, wenyeji sasa wanataka wazee wa jamii ya Kikuyu waweze kufika hapa ili waweze kutekeleza tabiko ili kuondoa majanga ambayo yanaweza tokea. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro kutoka hapa Kihururu, Muraradi, eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Victor Kinuthia.